Asalamu alaikum mtazamaji wa ZBC, karibu katika kipindi hiki cha Choya, kipindi ambacho huwa kinakujuvya mambo mengi ikiwa ni pamoja ya serikali, taasisi binafsi, mambo ya kijamii na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tunapata fursa ya washiriki mbalimbali na kutoa maoni yao kwa mujibu ya mada inayokuwa hewani. Mimi mtangazaji wako Mwana Khairi Maulid nikiwa na mwenzangu hapa
Naitwa Sadiki Ali ama naitwa pia Flash kwa jina jingine kubwa zaidi. Mtazamaji, karibu, tunakukaribisha katika siku hii nzuri kabisa kupitia kipindi hichi cha Choea na utaratibu ambao tulionao kupitia shirika la utangazaji kwa unatazama na vile vile unatazama kupitia katika njia zetu za mitandao tofauti tofauti ikiwemo YouTube, Twitter, Facebook, Instagram na pokote huko tuko mubashara katika mahuu.
Facebook, Instagram.
Vile vile tunakufanya na wewe hapo ulipo uweze kushiriki nasi kwa kile ambacho leo hii tunakuwa tunakijadili kwa pamoja na uweze kushirikiana na sisi, lakini na vile vile leo hii tutatoa message ambazo nyingine ambazo zitakuwa zile ambazo za kuweza kupeana pole na vitu kama hivyo. Kubwa zaidi katika wiki hii ya ambayo tunaimaliza lilitokezea jambo kubwa sana Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla, siku ya Jumatano. Unajua kumetokezea nini?
Kabisa kabisa, hakika. Na tumo katika maombolezo Sadiki ya siku 7 ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa masikitiko makubwa na huzuni na mshtuko aliutangazia umma wa kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharifu Hamadi mnamo majira ya saa 5 hivi za asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kule jijini Dar es Salaam, wakati alikuwa akiendelea na kupatiwa matibabu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Ni kweli. Kwa niaba basi ya kipindi hichi cha Choea na wale ambao wanaoshiriki kipindi hichi, sisi tunatoa pole kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na
Lakini endelea.
utakuwa unaniambia kitu gani?
Kwa sababu siku hiyo hiyo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli naye pia alipata msiba, ama Tanzania ilipata msiba mzito kabisa kwa kuondokewa na katibu mkuu kiongozi wa rais Balozi Mhandisi John William Kijazi.
Pole. Katibu mkuu kiongozi Kijazi. Naam. Kwa hiyo sio Tanzania tulipata msiba mkubwa sana katika wiki hii na bado tupo katika hizi siku za maombolezo makubwa kabisa ya vifo hivi ambavyo vimeweza kuwa vikubwa kweli kwa viongozi wetu pamoja na wananchi kwa ujumla, kwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo kipindi chetu leo hii cha Choea hatutokuwa na washiriki wengi kabisa, tuna washiriki ambao wachache, lakini tuna imani kwa hichi ambacho hii kiko mezani ni mada ambayo maalum ambayo inaweza kumgusa maisha ya Maalim Seif katika harakati za siasa na vile vile kuweza kuangalia na yale ambayo ya kuweza kuweka kudumisha amani, utulivu na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo utaratibu wetu wa Choea huwa tuna meza kuu na meza kuu yetu naomba uweze kuitambulisha pamoja na washiriki waweze kuwakaribisha. Bwana Khair, karibu sana.
Asante sana meza kuu, mtazamaji wa ZBC. Leo tunaye Sheikh Suedi Ali Suedi, yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa Zanzibar. Karibu Sheikh.
Karibu sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Sadiki, tulimwalika na padri, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuepukika ameomba dharura. Kwa hiyo tutakuwa naye Sheikh kwa wakati huu kutokana na muda.
Naam. Na watu pia wasijiulize kuona kwa nini kuna shekhe tu, mbona padri pale hayupo. Kuna kitu ambacho kimetokeza ambacho kiko nje ya uwezo wetu sisi, ndio maana hawajaweza kufika hapa leo hii, lakini tuna imani kadiri yote tutakwenda sawa kwa lile dhumuni ambalo tunalolihitaji leo. Tuna washiriki wetu kama kawaida inavyokuwa, inabidi leo tuende kipole kidogo ZBC, ZBC tena. Asanteni, karibuni sana.
Asanteni na karibuni sana ZBC, karibuni katika kipindi cha Choea. Naam, moja kwa moja mada yetu ya leo ni maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad na harakati za siasa. Kama tunavyo ama tulivyomfahamu Maalim Seif Sharif Hamad amelitumikia taifa hili kwa kiasi kikubwa sana, kwa nguvu zake zote katika uhai wake tokea alipokuwa kijana mpaka hivi juzi tu Mwenyezi Mungu alivyomhitaji. Kwa hiyo mengi sana alilifanyia taifa hili na itakuwa ni historia kwa kizazi na kizazi. Lakini Sadiki na mtazamaji pamoja na washiriki wote, sote ni mashuhuda kwa awamu hii ya 8 Maalim Seif Sharif Hamad aliapa pale Ikulu, na bila shaka alizitumikia zile siku za uhai wake 71 tokea alipoapa na kushika wadhifa huo wa makamu wa kwanza wa rais. Lakini maneno yake ambayo yalimshindikiza Maalim Seif yalikuwa na uzito wa hali ya juu kabisa. Alikuwa anahubiri sana amani, umoja, mshikamano, lakini pia aliwataka Wazanzibari yote wayasahau, lakini waiweke Zanzibar mbele pamoja na kuiletea Zanzibar maendeleo.
Shikamoo.
Hayo ni maneno yake mazito ambayo mimi naweza nikasema ni ya kuwaga. Kwa hiyo moja kwa moja tunaye shekhe hapa, na kama tunavyofahamu kwamba sisi tunakwenda, lakini tuna imani zetu pia zinatufahamisha. Sheikh, utatuelezea katika haya maneno ambayo Maalim Seif alikuwa akiyasisitiza mara kwa mara.
Naam,
Karibu.
asante.
Kwa upande wa dini labda utufafanulie.
Karibu sana.
Naam, asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha pamoja baada ya kupata mwaliko wa kushiriki katika kipindi hichi ambacho kwa ujumla tutakuwa tunaangalia mwenendo wa Maalim Seif Sharif Hamad katika mtazamo wa Kiislamu, namna gani tunaweza kuunganisha yale ambayo amekuwa akiyasisitiza kila wakati katika maisha yake. Uislamu unalingania sana watu kuwa wamoja na kujenga udugu baina yao, kuondosha hitilafu zilizo baina yao, na kitabu chetu Qur'ani al-Karim imetueleza wazi hivyo. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupeni pale mlipokuwa maadui. Tazama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba kabla ya kushikamana watu walikuwa ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha pamoja nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkawa kutokana na neema hizo za Mwenyezi Mungu ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin, Mwenyezi Mungu anasema wa kuntum ala shafa hufratin, mlikuwa mko katika ukingo wa shimo, manake ni karibu ya kutumbukia ndani pale mlipokuwa mnazozana. Lakini kwa mshikamano wenu kuwa pamoja, mmeokoka na kutumbukia katika shimo hilo, na mpo sasa hivi katika neema kubwa ya Mwenyezi Mungu kwamba mna shikamana, mmekuwa pamoja, mnapanga pamoja, mnafanya pamoja. Bila shaka maelezo haya au mafunzo haya ya Qurani katika kutueleza sisi yameanza kufanyiwa zoezi kubwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua katika maisha yake ya kulingania mtume sallallahu alaihi wasallam pale Makka tunajifunza mambo mengi, kwa sababu Uislamu pale ulisimama kwa tabu kidogo baina ya Waislamu wachache na wenye nguvu wasiokuwa Waislamu, lakini mtume alitumia mbinu mbalimbali kuepusha migongano ya kuingiana katika kupoteza maisha. Ilipokuwa hali imezidi, mtume aliwaambia masahaba zake, ondokeni nendeni Habasha.
Ili kuondosha ile mivutano, misuguano ambayo wakati ule anahisi ingeliweza kusababisha chuki zaidi. Kwa hiyo ondokeni. Masahaba wakaondoka, kundi la mwanzo wakaondoka, kundi la pili. Yote kufanya nini? Kutaka kuona kwamba huu mvutano wenye kasi wenye kuendelea kwa mapana sana wakati ule wa kulingania dini upungue. Kwa hiyo Mtume alifanya jitihada hizo, ondokeni, nendeni Habasha. Watu wakaenda Habasha, ikatulia kidogo Maka pale. Ndio muda tena elekeni Madina, na hijra ikafanyika Madina. Kwa hiyo miaka ile mingi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania pale, alikuwa ameelekeza sana watu kuwa na utulivu na kuzuia vurugu. Na hata aya zilizokuwa zikishuka pale, Mwenyezi Mungu akiteremsha hizo, fasbir sabran jamila, subirini, subirini, fasbir wama sabruka illa lillah, subir. Hiyo ndio ilikuwa inateremshwa pale, stahamilini, stahamilini, jizuieni, jizuieni, Mwenyezi Mungu anajua kinachoendelea. Kwa hiyo maisha yale, halafu yamekuja kupata tena nguvu kubwa ya msimamo wa Uislamu katika sulhu ya Hudaibia. Yaani wakati Mtume anarudi Madina, anakatoka Madina kaja Maka, anataka kuja kufanya ibada, Makureshi wakazuia. Na wanazuia wakati weshaazimia kufanya ibada, weshahirimia, weshafika Maka, na haikuwa dasturi ya Makureshi kuzuia watu pale. Pale ilikuwa tayari mvutano, hata watu walikuwa wamekataa. Mtume alipokuwa anatiliana ile sulhu, katika kila jambo lile lilikuwa zito kwa Waislamu, asema la, Mtume haiwezi kuwa, haiwezi kuwa, lakini Mtume anambia andika hivyo hivyo. Hata walipofika Makureishi wakasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika, ule mkataba ukaandikwa, huu mkataba baina ya Makureishi na Mtume, huu ni mkataba baina ya Makureishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, anasema sisi hatumtambui Mtume, sisi tunamtambua huyu ni Muhammad. Kwa hiyo ili mkataba uendelee, kama mnataka tufanye sulhu, basi futa Mtume. Saidina Ali akasema hiyo siwezi kufuta. Mtume akasema wapi ilipoandikwa hivyo? Akafuta kwa mkono wake, kwa sababu anachotaka pale nini? Madhali tunaweza kusawazisha na hili likawa salama, liwe salama. Alafu Mtume sasa okay, shatia sulhu turudi. Watu wanasema tutarudi vipi? Ikachukua muda watu kukinai kwamba ni bora kurudi, lakini mwisho Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akaanza mwenyewe, akanyoa, akachinja na akaazimia kwamba kama nyie amrudi mimi narudi. Alipofanya hivyo watu wote tena na wao wakafuata. Kwa hiyo akaepusha sana mizozo. Na siku aliyokuja tena akaingia Maka, sasa hivi kama iko mikononi mwake Maka, na Makureishi wote walikuwa pale wana wasiwasi mkubwa. Baada ya miaka iliyopita ya mateso na maudhi na dhulma waliofanyiwa hawa waliohama, sasa leo wamerudi na wao wameshika hatamu. Mtume aliwauliza, mnadhania mimi nitafanya nini kwenu? Wakasema akhun karimun ibnu akhin, wewe ndugu yetu tu. Mtume akasema nendeni, kila mtu akafanye shughuli zake, na tumeona msimamo.
Sheikh, Kwa mtazamo huo labda kuna mafunzo gani kwa kwetu hapo?
Kwa kusema kweli sisi tumeshuhudia sana maisha ya kisiasa ambayo Maalim Seif alikuwa anapigania kama ni mpinzani kwa muda mrefu. Muda mwingi zaidi tumemuona Maalim Seif akiwa upande wa mpinzani kuliko pale ambapo tumemuona akiwa katika chama kimoja au chama tawala cha kuongoza nchi. Takriban mivutano hii ya kisiasa kihistoria hapa Zanzibar inatoka mbali, inatoka mbali na bado iko vile vile, iko vile vile. Pakija uchaguzi unakuwa ni kitu kizito, unakuwa kitu cha shida, kinakuwa kitu ambacho kinatoa wasiwasi mkubwa, na mara zote imekuwa hivyo. Lakini jambo ambalo tumelishuhudia mara zote, mara zote kwamba kwa sababu mara zote ndio chama tawala kimeshinda, mara zote sasa Maalim Seif Ndiye aliyesimama katika mbinu zote, katika hila zote anazozijua yeye, kutaka jambo hili limalizike kwa njia ya salama.
Lakini
Hakuna uchaguzi wote uliokwenda isipokuwa baada ya uchaguzi kunakuwa na joto kali sana, kiasi ambacho tunaweza kusema hapa sasa hivi panatisha. Lakini nani tegemeo la kuwa mambo haya yanaweza kuyatuliza? Mimi nafikiri wakati mwingine haikuwa chama tawala kama kingeliweza peke yake, kwa sababu wasingeweza kutumia nguvu kutuliza lile. Lakini chaguzi zote tunamuona Maalim ndio anasema toeni, tulieni, tulieni. Uchaguzi uliopita ule tulikuwa tunaambiwa watu wanapewa dozi, wanapewa dozi, mpaka imepita mwaka, imepita miaka, mambo yamekwisha, umekuja mwingine huu, alhamdulillah huo. Baada ya yote yaliyotokezea sasa ikawa vile vile hali inaleta wasiwasi. Lakini mtu wa mwanzo aliyejipiga kifua kusema kwamba bwana we, mimi niko pamoja na Rais Mwinyi katika ushindi wake na tusimame pamoja, tujenge nchi, tusahau aliyokwisha. Hii nafikiri wote wanaomzungumza Maalim Seif kwa wema wake walikuwa wanamtazama sana katika jambo hili.
Haya,
Kama atakumbukwa zaidi, nafikiri tutamkumbuka sana kwa jambo hili la kutuliza na kutufanya sote tukawa wamoja, kila mtu anafanya shughuli zake katika jamii.
Tunakushukuru la kuweka umoja, amani. Asante sana Shekhe kwa kuweza kutufungulia vizuri na kutuweka mle mle ambapo tunapohitaji na mle mle katika zile siku zetu 7 za maombolezo.
asante sana Sheikh. Za maombolezo.
ZBC, haya tunakwenda hivi kimya kimya, anayekuwa tayari na yeye atanyosha mkono, tumpe kipaza sauti. Nani atakianza? Ina kwa kawaida mwanzoni hivyo, hapa baadaye mnakuwa mnaanza kulalamika.
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu watazamaji wa ZBC. Jina langu Hassan Jani Masudi na mimi ni mkuu wa kitengo cha mafunzo katika chama cha Maalim Seif Sharif Hamad. La kwanza ninalopenda kusema kwamba kullu nafsin dhaiqatul maut, na Maalim yamemchukua mauti. Na uzuri kabisa ambao nawashukuru sana watu wa visiwani, wameridhia na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna utulivu mkubwa sana, japokuwa kuna huzuni, lakini wamekubali kwamba haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika mafundisho ya dini, mtu ambaye hajakubali maamuzi ya Mungu, Mungu amempa changamoto akimbie kwenye ardhi chini, akimbie kwenye mbingu juu, amtafute Mungu mwingine. Nadhani hatuwezi kumpata. Kwa hiyo maamuzi ya Mungu kwanza ni sahihi na ni ya uadilifu sana. Niwaombe tu wana ACT, wanafamilia, Wazanzibari na Watanzania na Waislamu kote mahali waliko, wayakubali kwa ridhaa moja maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa ni wakati sahihi kabisa wa Maalim kutuaga. Mimi nimebahatika kuishi na Maalim karibu miaka yangu 10 ya sasa. Niliishi na Maalim kwa karibu sana, tangu kwenye chama chake kile hadi kwenye hiki chama ambacho ameondoka akatuachia leo hii. Ninavyoangalia maisha ya Maalim yanafanana sana na mafundisho ya dini. Kuna mama mmoja anatajwa kwenye Qurani kwamba yeye amebeba mimba na angetamani kilichoko katika tumbo lile kiwe mtumishi wa msikiti. Kwa bahati mbaya mama yule akamzaa mtoto wa kike, akasema kwa hakika Mungu unajua nilichokizaa, nimezaa mtoto wa kike, walaisa dhakaru kal untha. Mama yule alikusudia mtoto wake amuweke wakfu katika utumishi wa ule msikiti.
Maalim Seif Sharif Hamad maisha yake yalikuwa wakfu yote katika kuona analipa fadhila za visiwa hivi na watu wa visiwa hivi. Maisha yake yote yalikuwa katika utumishi, akiwa na maslahi ya kwamba siku moja watu wa visiwa hivi wataishi kwenye amani, ustawi, kupendana na mshikamano. Kwa hiyo nianze kuchokoza hapo na wenzangu watapata kusema, lakini ukiniuliza fundisho ambalo nimelipata,
Vile umekaa naye muda wote kwa miaka 10, lazima utakuwa umepata chochote.
nimepata mengi.
Na Maalim Seif alikuwa anadili na watu wa rika zote.
Nimepata mengi. Kwa hiyo Maalim maisha yake ya asubuhi na jioni, usiku na mchana, hakuwa na shughuli nyingine zaidi ya kuona kwamba anawatumikia watu. Na ninadhani Maalim alisoma falsafa ya siasa. Kwenye falsafa ya siasa kuna mwanazuoni mmoja anasema, no hero to his debtor, hakuna jasiri wala shujaa kwa yule anayemdai. Yaani wewe ukidaiwa dukani, yule muuza duka huwezi kuwa jasiri mbele yake kwa sababu una deni juu yako. Maalim Seif alijisikia ana deni kwa watoto wa visiwa hivi, ana deni kwa vijana wa visiwa hivi, ana deni kwa wazee wa visiwa hivi. Kwa hiyo akataka kuwalipa fadhila, na Mwenyezi Mungu amempokea. Mungu amkubalie, na sisi na dua zetu tuwe pamoja na Maalim mbele ya haki. Asante.
Asante, asante sana kwa uzuri sana. Haya, mwingine anayekuwa tayari nataka kuchoea, karibu sana, jitambulishe.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa jina naitwa Samira Mbaruk, kitaaluma ni mwandishi wa habari kutoka Al-Fatah TV Online. Kwa upande wangu, kwanza nirudie kauli ya marehemu Maalim Seif baada ya kuapishwa katika hotuba yake ya mwanzo tarehe 8 Disemba mwaka 2020. Alisema serikali ya umoja wa kitaifa ni kama chombo cha kufikisha safari ya Wazanzibari. Kwa upande wangu naridhika kusema kauli hii imetufikisha pahala katika fani ya wanataaluma wote wanahabari. Awali tulikuwa tunafahamu kwa ambao tuna experience ya taaluma hii katika chaguzi zilizopita na hii inayokuja na maisha haya baada ya uchaguzi. Ilifika pahali imani potofu za Wazanzibari mpaka kwenye vyombo vya habari kwamba mwandishi yule, TV hii usiwashe, usisikilize redio hii, usifanye hivi, kutokana na zile chuki za kisiasa mpaka kwetu sisi zilituumiza. Na mpaka mwanahabari alikuwa hana ile uhuru wa kusema naenda kuchukua habari au naenda kukava kitu kutoka katika chama fulani, kutokana na ile kuondosha ile imani potofu ya Wazanzibari. Kwa hiyo kwa upande wangu nitamkumbuka, au kwa upande wetu wanahabari tutamkumbuka kwamba baada ya maisha baada ya kuapishwa na kutumikia umakamu wa kwanza wa urais, ametupa uhuru wetu wanahabari na kuonekana kwamba na sisi kitu ambacho tunafanya kiko sawia kwa pande zote mbili. Lakini la mwisho natoa pole kwa Wazanzibari wote, pole kwa waandishi wa habari na wanachama wake wa ACT Wazalendo. Asante.
Asante sana.
Asante sana. Wakati tunaendelea hapa, kuna message zinaingia. Anasema jina langu naitwa Ashura kutoka Tanga, na wapa pole sana ndugu zangu na Wazanzibari wote kwa ujumla. Hapa sema asalamu alaykum, kwa jina naitwa Rashid Mansur kutoka Macho Mane, Chake Chake Pemba. Mungu ailaze pahali pema peponi mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad. Hapa anasema naitwa Mwana, natokea Magomeni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tutakukumbuka daima. Hapa anasema kwa jina naitwa Ali Hassan wa Bububu Kihinani. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, yeye katangulia nasi tuko nyuma yake. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, naitwa kwa jina naitwa Nahoza kutoka Kengeja. Kiukweli maisha ya Maalim Seif kwenye siasa anastahiki kupewa pongezi ya kubobea kabisa, anafahamu na nini maana siasa na binadamu. Alikuwa ni mstahamilivu sana sana. Haya, mwingine anataka kuchoea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Naitwa Kombo Dhigir Kombo. Mimi ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, lakini vile vile ni mjumbe wa UVCCM idara za vyuo na vyuo vikuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu anipa fursa hii kuwepo hapa nanyi na vile vile kupata fursa ya kuweza kuyazungumzia maisha ya kisiasa ya aliyekuwa makamu wa kwanza rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Mimi nitazungumzia kwa ujumla, sitokwenda mahususi sana kwa sababu tukienda kwa kila neno na kila nukta katika kuzungumzia maisha ya kisiasa ya Maalim Seif Sharif Hamad hatutoyamaliza hapa, kwa sababu maisha yake yote takribani aliyatumia katika kufanya harakati za kisiasa. Nukta ya kwanza ambayo ni kubwa kwangu katika kuzungumza leo ni suala la Maalim Seif kujichonga katika nyoyo za watu katika siasa. Hii ilimwezesha katika kuendesha harakati za kisiasa kwa nguvu kubwa na kwa ushawishi wa hali ya juu. Hali hii ilijionyesha katika pale ambapo alitoka, alihamia katika chama cha ACT Wazalendo. Wakati tu ambapo alihamia tu tayari tuliona kundi kubwa limehama kwa upande ule, kwa sababu yeye aliamua kujijenga katika nafsi za watu, katika nyoyo za watu kwamba nipo pale kiongozi katika kuyatetea maslahi yenu. Kwa hiyo sisi kama viongozi vijana tunaochipukia katika siasa tunasoma kwamba namna gani inatupasa kuendesha harakati zetu za kiuongozi na siasa, lakini kujali maslahi ya watu, kujiweka katika nafsi za watu, kuona kwamba tukifanya hiki tunapata hiki, tunakwenda namna hii. Lakini vile vile ni suala la busara katika siasa ambalo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilidhihirisha ili katika mazungumzo yake ya hotuba wakati wanafanyika harakati za kuaga mwili aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, kwamba baada ya Maalim kumwandikia barua takriban mara mbili tatu na kuenda kuzungumza naye, yale aliyozungumza nayo na picha inavyojionyesha ni vitu viwili tofauti. Hali inaonekana ni busara kubwa, ambapo alikuwa akiyatazamia maslahi ya amani na utu wa Zanzibar inaendelea mbele. Lakini katika kwa pengine fursa ya kuweza kuzungumza katika kumalizia nukta yangu pengine ya mwisho hapa, vijana wenzangu wanacheka sababu wanajua ni mwanasiasa wa kuweza kuzungumza sana. Lakini maono na msimamo nadhani ni vitu ambavyo alikuwa makamu wa kwanza rais Maalim Seif Sharif Hamad aliishi navyo, kwamba maono yake yalikuwa ni haya, lakini vile vile alikuwa na msimamo wake kwamba ebana, tukiamua kwamba hili tunalisimamia kwa namna hii, basi watu wanakwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo sisi ambao tunasoma uongozi tunapata fursa ya kuyasoma maisha yale katika kuendesha harakati zetu za uongozi katika taasisi zetu mbalimbali za kuendesha maendeleo ya jamii ya vijana, lakini vile vile maendeleo ya kisiasa nchini. Shukran.
Asante, asante. Na mimi naendelea kusoma message wakati anatafuta mtu mwingine. Maalim, umekufa na nia yako safi ya umoja na mshikamano na usawa kwa Wazanzibari wote. By Pandu Ngozi from Dunga Kiembeni, na kushukuru kwa kutuma message. Naitwa Talha Muhammad kutoka Nyarugusu. Mungu amfanyie wepesi katika safari yake na ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Sisi ni wa Mungu, Mungu atupe maisha marefu. Haya, hii hapa sema asalamu alaikum, kwa jina naitwa Saade kutoka Jumbi. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, kila nafsi itaonja mauti, nasi tuko nyuma yake. Hii hapa asalamu alaikum, kwa jina naitwa Hussein Hassan kutoka Dar es Salaam, na hapa pole Wazanzibari wote kwa msiba huo mkubwa. Haya, anataka kutare mtu wa nyuma ungesimama angekuwa vizuri.
Assalamu alaikum.
Karibu.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina matatu naitwa Umrat Hatur Hamis, ni mfanyakazi wa Comnet, lakini pia ni Managing Director wa Innovative Company Limited. Aya, asante. Kwanza nianze na pole kwa Wazanzibari wote, tumeumia. Tumeumia kiasi kwamba yani bora hata nikae. Bora nikae. Ya, lakini maisha ya Maalim Seif hatuwezi kuyazungumzia leo tukayamaliza. Kafanya vitu vikubwa sana kwa Wazanzibari wote, kwa Watanzania kwa ujumla, lakini pia na kwa dunia. Hakuna mtu asijua maisha ya Maalim Seif. Kitu ambacho tunatakiwa tuendelee kujifunza katika maisha ya Maalim Seif ni mtu ambaye alikuwa akajitoa.
Na alikuwa anafanya kitu kwa moyo na kujitolea. Inatufunza kwamba ukifanya kitu kwa moyo kwa kujitolea, huwezi kukosa fungu katika, yani kwa Mwenyezi Mungu, lakini huwezi kukosa kitu kwa watu ambao wamekuzunguka. Tumeona leo maisha yake tunaweza kuyazungumzia katika, yani hata uandike kitabu kinaweza kikasomwa na sisi ambao tuko tunayaishi, wanaweza kusoma watoto na wajukuu, lakini pia anaweza kujifunza mengi. Sijui hata niongee nini yani. Najikuta nimejifunza ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kwa moyo na kujitolea. Yani kujitoa katika maisha yangu yote. Kama naamua kuanza kufanya kitu, yani kama kuanzisha kampuni. Kuna watu wanaanzisha kampuni lakini mtu anachoka, anashindwa, anaanguka, anahisi kwamba hawezi tena kurudi tena juu. Lakini Maalim kagombania mara ya kwanza, kapigwa mara ya pili, kapigwa mara ya tatu, kapigwa. Kwa maneno ya watu nasikia ni mtu ambaye yani hakati tamaa na yani sijui nizungumze, siwezi kuzungumzia siasa kwa ujumla. Nahisi bora niishie hapa kwa kweli.
Aya, asante. Assalamu alaikum, na hapa pole na hapa pole kwa wote wafiwa, wawe na subira katika wakati huu mgumu huu msiba. Ni wetu sote. Anaitwa Hafsa kutoka Pemba. Kwa kweli pengo halitozibika. Mpendwa wetu Maalim Seif Hamadi alitachukua muda kuziba kwenye nyoyo zetu, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe subra na maelewano mema yazidi kuimarika. Maalim huyu anaitwa Maalim Idarus Hamadi Ziwani Chake Chake Pemba. Nikushukuru. Alikuwa tayari eh? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mimi jina langu naitwa Hamis.
Sauti yako haitoki, hebu toa sauti kidogo.
Jina langu mimi naitwa Hamis Maulid Mwita, na mimi kwanza kabla yote naomba kwanza tukiri kwamba sisi Wazanzibari we lost a very superman and we lost a very super legend. Tumepigika kwa hilo. Lakini moja kwa moja niende kwanza katika mafunzo ambayo sisi vijana tumeyapata kupitia maisha ya Maalim Seif pamoja na harakati zake za kisiasa. Kwanza, bila kuathiri miongozo na itikadi zetu za vyama vya siasa, hebu na tuyachukulie maisha ya Maalim Seif kuwa ni darasa. Darasa katika mambo ya amani, maridhiano na mshikamano baina yetu. Kwa pamoja na yote, alikuwa ni mwepesi sana kurudi katika maridhiano kila baada ya chaguzi. Lakini kingine, kitendo cha maridhiano kinamaanisha hiyo ndio kwamba tunaelewa kwamba baada ya uchaguzi kuna maisha. Kwa mara nyingi tunaangalia tukitoka uchaguzi tuna wanawake na watoto ambao ni wahanga wakubwa ikiwa kutotokea tatizo lolote linalohusiana na masuala ya amani. Lakini kingine ni kwamba tusiwe watu wenye kukata tamaa pamoja na kusimamia kile ambacho tunakiamini kwa maslahi ya wananchi wenzetu na kwa maslahi ya nchi yetu. Kwamba yeye hakukata tamaa. Tuliona kwamba alihama chama hiki, akahama chama hiki, akahama chama hiki, yote kwa sababu alisimamia kile anachokiamini kwamba nafanya hivi kwa maslahi ya wananchi wenzangu na kwa maslahi ya nchi yangu. Lakini kingine ni kutumia vizuri nafasi ya watu wanaokuamini. Maalim Seif alitumia vizuri nafasi ya watu wanaomwamini kiasi kwamba angelikuwa mtu mwingine basi angesema hata haiwezekani bwana, kile uchaguzi sisi na hivi haiwezekani, ingekuwa ni tuko katika tafrani. Lakini yeye alitumia nafasi yake vizuri kwamba watu wananiamini, basi hebu na nisiwapotoshe. Jamani, tuingie katika maridhiano. Mpaka anaondoka ni kwamba kaiacha nchi vile ambavyo yeye alitamani iwe. Alitaka tuwe kitu kimoja, tumekuwa kitu kimoja. Na katika mambo, katika ukienda katika sera zao za ACT utaangalia kwamba na wao pia maoni yao hayakupishana sana katika kutaka na itikadi ya Chama cha Mapinduzi katika ilani yake kwamba inapozungumza kwamba Zanzibar iwe one stop center ya Afrika, iwe ni kituo cha import na export, au iwe maana yake iwe ni Dubai Afrika. Hapa vyama vyote, chama tawala na hata chama cha Maalim Seif walikuwa wako sambamba katika sera hii.
Lakini la mwisho tuseme kwamba tuwe tuna moyo wa kusamehe. Hili funzo jingine kwamba yeye pamoja na yote amekubali kusameheana na wanasiasa wenzake na wakaweka nchi mbele, maisha ya Wazanzibari wakaangalia kwa ujumla, kwamba wanajua kama wangefarakana wao huko juu, huko chini kungekuwa hakukaliki. Tunachofurahi tu
Kwa maelezo hayo ambayo umeyatoa, una usia gani kwa Wazanzibari?
ndio tuendelee kufuata ushauri wao, kama ambavyo tulikuwa tunamuenzi rais wa kwanza wa Zanzibar, tulikuwa tunaishi maneno yake kivitendo, basi na hata hili la maridhiano tuliishi kivitendo. Tuache ile kuswali na msikiti huu na msikiti wake, watu majirani kwa wasalimiani, tuachane na yale, turudi kwa pamoja. Na tushukuru tu kwamba ametuacha kama alivyotamani.
Asante sana.
Tuwe pamoja, tuyafate yale ambayo mazuri. Ni kweli kabisa. Hapa, asalamu alaikum, mimi naitwa Dr. Jumanne Zuberi nikiwa Rukwa. Nawapata vizuri tu kabisa hapo Zanzibar na Tanzania wote kwa ujumla. Kwa tuwe pole kwa Watanzania wote na Wazanzibari wote kwa ujumla katika msiba huu mkubwa. Asalamu alaikum, naitwa Salha kutokea Bububu Ngalawa, na hapa pole wafiwa wote na Wazanzibari kwa ujumla. Allah ampe kauli thabit huko alipo, amin. Hapa naitwa Asia Ali Amir, mauti ni glass, kila mtu atainywa. Tumuombe kwa Allah amsamehe makosa yake na siye tujiandae na safari hiyo. Haya, alikuwa tayari hapo nyuma, naendelea na kusoma meseji zangu. Hapa nasema asalamu alaykum, naitwa Ahal Hamis Rashid. Kiukweli tumeondokewa na kiongozi ambaye tunampenda katika nchi anaipenda nchi yake na watu wake. Kikubwa tufanye kazi yale yaliyotuachia, upendo, umoja, na rais wetu Hussein Mwinyi aendeleze yale waliokubaliana. Inshallah Allah atupe moyo wa subra. Hapa naitwa Ramadhan Abdallah kutokea Chukwani. Allah amsamehe, lakini Maalim alikuwa na dhamira kubwa sana kwa Wazanzibari. Haya, alikuwa tayari ZBC.
Shwea.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Nashukuru. Naitwa Ali Hamadi Suleiman. Nami nisimame inshallah. Nami naitwa Ali Hamadi Suleiman. Ni mfuasi mzuri na wa falsafa za Maalim Seif Sharif Hamad. Naomba nianze kwa kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba wetu sote. Jana nilibahatika kumswalia Mnazi Mmoja kipenzi chetu, na nikawepo pia Mtambwe. Nimemwona pia Dr. Hussein Mwinyi alivyokuwa analia sana mpaka kianjifu chake kinamwanguka. Yaani tulikuwa naye karibu sana. Ilikuwa ni hali haiwezi kuelezeka. Watu walivyokuwa wanaanguka kwa kulia. Sawa. Si watu wazima, si watu watoto, kwa sababu alikuwa ni mtu wa wote. A good leader is a leader without title. Kwa Maalim Seif ukiangalia unaiona hiyo. Kiongozi bora ni kiongozi bila nyadhifa. Sio mimi ni waziri, mimi ni dunde. Hapana. Ni kiongozi bila nyadhifa. Maana alikuwa anajishusha kwa watu wa chini. Mimi nimebahatika sana kulelewa maisha yangu ya uongozi na Maalim Seif Sharif Hamad. Mara moja wakati anachukua kwenye safari zake za kufutarisha, tafutarisha kule Pemba kote, zile nyumba nazo ambazo anaingia kuwajulia wale watu hali, hauwezi kuingia kabisa nyumba ya udongo ya chini kwa level ya mtu wa pili kutoka rais. Ni mtu wa pili kutoka rais. Lakini sidhani kama kuna kiongozi yoyote ambaye kaona watu zaidi ya chini wagonjwa kuliko Maalim Seif Sharif Hamad. Ukienda wale watu wengine hawaoni mara moja, wala akisikia ni Maalim kaja, anaanza kulia, anamwombea madua, anamwombea manini. Yani ni yote. Unaweza kusema kwamba yeye alikuwa hana adui. Hata kama wewe ni adui yake, lakini yeye alikuwa hana adui kwenye maisha yake. Maalim ni kiongozi pekee ambaye amefanya maridhiano na viongozi wote waliokaa Zanzibar. Kafanya maridhiano na Dr. Salmin, kafanya maridhiano na Dr. Amani Karume, kaishi maridhiano GNU ya kwanza na Rais Dr. Shein, kafanya maridhiano na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakuna kwa mfano wake. Ndio maana ukimwangalia yeye, ukiniambia naona nini, naona uongozi, naona busara, kama Mungu alivyosema, waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, ambaye amepewa hikma amepewa kheri nyingi sana. Na yeye alikuwa ni kiongozi wa hikma, wa kheri. Na ndio maana Ukaona wakati wote mpaka alivyomaliza kufa kwake, kwa sababu naongea sana kwenye Maalim kwa sababu ni maisha ya Maalim Seif na harakati za siasa. Umeona mpaka alivyomaliza, mpaka wale waliokuwa wanamchukia nadhani waliona tabu tena. Hebu angalia umma ulomzika. Rafiki yangu alikuwa anamwambia kabisa, we hutoamini kwa sababu yule mzee namfahamu, anachokibania kinatoka hapa. Kile anachosema ndo anachomaanisha. Usidhani mtakubaliana hapa sasa hivi kitu afu atakugeuka baadaye. Hapana. Mara moja mimi ananiita wakati nawakilisha wanafunzi bodi ya mikopo Tanzania Bara, nilipata bahati hiyo, akaniita akaniuliza, Ali, unaniambiaje kwenye mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar? Nikamfahamisha, alafu akanambia, unaonaje siwezi kusomesha wanafunzi wote wa Zanzibar bure? Imagine nia yake kwenye elimu naongelea. Ananiambia tuko hivi ofisini tumekaa mimi na yeye, siwezi kusomesha. Naambia unaweza, kwa sababu wanafunzi wa Zanzibar ni kidogo sana. Wanafunzi 3000 wanaenda elimu ya juu, lakini maana wanafunzi nataka waelewe hiyo ndio ilikuwa nia yake. Unasemaje, tunafanyaje? Ananiambia unaweza kuchukua long term 25 years long term bond kwa mfano, baadhi ya nchi zimefanya hivyo. Unaibinafsisha ile taasisi ya elimu ya juu. Kwa hiyo huwezi kuita tena bodi ya mikopo ya elimu, unaita mfuko wa elimu ya juu, unaupa let's say 25 billion, bilioni 25, unajiwekeza kama taasisi za kifedha, unafanya vitega uchumi vyake, unafanya investment, alafu baadaye unaanza kurejesha, baada zile faida ndo zinasomesha wanafunzi. Kwa sababu ukienda ukiongea naye hata kama ni mtoto unapata hivi, atakusikiliza. Ana sifa hiyo kubwa, anakusikiliza na anachukua ushauri. Hiyo ni sekta kwenye elimu. Kwenye elimu hiyo hiyo mara nyingine nikawa nina idea zangu nikamfuata, kwa sababu yeye ni mfuasi sana wa Singapore. Nami nikamwambia kutokana na kitabu ambacho cha Lee Kuan Yew kaandika, Singapore and the Asian Economic Boom, from third world to first. Miaka 10 yote Lee Kuan Yew wanajenga tabia, wanajenga discipline ya nchi. Miaka 10 yote. Yaani hapo unapita barabarani mtu hata ile road favor hakuna, unataka kutoka kama magari sasa, kama wewe mwanamke njia nyingine kama sababu huwezi kutoka, utafika nusu saa mtu hakupi road favor. Yaani akhlaq imepotea. Namwambia naongea naye. Namwambia mimi darasa la 3 tunaanza mahad au la 4 la ngapi tunasomeshwa akhlaq. Somo ambapo kwa mfano adabu walidain, adabu za wazee ziko 12, la tamshi amamahuma bal khalfahuma. Kwa mfano usipite mbele yao bali pita nyuma yao, mzee anakuja. La tarfa'u sautaka fawqa aswatima, usinyanyue sauti yako mbele ya sauti zao. Kwa maana hata lile alilokataza ukilifanya wakati hayupo umenyanyua sauti yako. Ananiambia unasema nini kuhusu hilo Ali? Kwa sababu namwambia tuanzishe somo la akhlaq wakati mwaka wa kwanza, ambazo hizi disciplines ziwepo, hata rushwa itaondoka, viongozi watakuwa na maadili wakienda huko juu, ziwe ni akhlaq, tabia na maadili. Akaniambia moja kwa moja, nenda kwa waziri wa elimu kaonane naye, andika hiyo document, halafu tuweze kukaa tu present barazani.
Kwa maana hiyo kwamba ulikuwa unamuona alikuwa na mtazamo gani
Ana mtazamo
kwamba kwa kuitumikia Zanzibar eh?
kabisa kabisa, yani hiyo haina shaka kwenye maisha yake. Hiyo naongea zile detail ndogo ndogo ambazo wengine ukiachana yale ya dhahiri ambayo hawayaoni
Ulisema kwamba Maalim akisema jambo lake huwa linatoka katika nafsi yake, na jana wakati anazikwa kule Mtambwe nilimsikia Mheshimiwa Zitto Kabwe akisema kwamba katika haya maridhiano baina ya wachache walikuwa kama wanawalakini kwamba hii ni kweli, lakini haya maridhiano yana ukweli, lakini Maalim yeye akasema kweli namwamini Dr.
kabisa kabisa.
Hussein, namwamini Dr. mara tatu tatu anarejea hili. Kwa kauli hii wewe unaizungumziaje?
Asante sana, asante sana, kushukuru. Mimi ni mtu ambaye pia nilikuwa na direct contact na Maalim. Baada ya tu okay, kwa sababu ni mtu yote hata kwa nini ukimtumia message anakujibu. Hajichukulie, hana ile mimi ni makamu wa pili sijui ni nani, hapana. Aliuliza pia mpaka mimi, aliuliza mtazamo wako ni nini kwa serikali. Na ukionyesha tukibishana anakujibu baadaye anakwambia hapana, ni hivi. Sawa, kwa mtazamo wako kwenye hilo ilikuwa ni kuleta umoja wa kitaifa, si jenginecho, wa kidhati kutoka ndani ya nafsi yake.
Dhati kabisa.
Ndio maana Dr. Hussein Ali Mwinyi, Dr. Hussein kapata pigo kubwa sana leo, mpaka na swali Ijumaa anaambiwa aongee na watu kama kawaida yake, kashindwa hata kuongea. Anajua nimeshafanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa muda mfupi tu, lakini nimejua ni mtu aina gani alikuwa na hii moyo.
Lakini alikuwa na matumaini. Asante sana kwa
Tuwe pole, tuwe pole wote.
Asante sana, kushukuru.
Hapa naitwa Bi Salma Saleh Ahmed wa Ziwani Chake Chake.
Tuwe pole kwa msiba uliotufika Wazanzibari wote. Thamani ya kitu huioni hadi pale kitakapokutoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli Maalim amekuwa mtu muhimu sana, maana ametuachia vitu vingi sana ambavyo tukiyataka tutafika pazuri. Yani tukiyataka yale ambayo yeye ameweza kuyaacha katika nchi yetu tutaweza kutufikisha pazuri, kama acha katika swala zuri kabisa la umoja na mshikamano. Assalamu alaikum, naitwa Udhair Abeid kutoka Jumbi. Kwa hakika msiba Maalim Seif umeumiza dunia, ila ni kitu cha lazima, hatuwezi kupinga. Mungu amlaze mahala pema peponi, amin. Hebu nafikiri tunaenda mwishoni tena.
Karibu.
Naam, asante sana. Kwa jina naitwa Mahmud Ali Mahinda, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo, lakini huko nyuma ndiye nilikuwa katibu mtendaji wa jumuiya ya vijana chama cha wananchi CUF. Nikitaja wadhifa huo, bila shaka vijana wenzangu na wanaonitazama watakuwa wameelewa na ukaribu kiasi gani na marehemu, kwa sababu nyadhifa zote hizo unakutana naye katika vikao vya maamuzi, lazima ukutane naye ukiwa mjumbe katika nafasi hizo. La mwanzo kabisa ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Mwenyezi Mungu ampokee hali ya kuwa radhiyatan marudhia.
Amin.
Na zaidi ni kwamba nawapa pole vijana wenzangu, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu na Tanzania kwa ujumla, na tuwe pole katika pigo hili kubwa. Lakini kwa sababu muda ni mchache na umeshafika ukingoni, tulikuwa tunahitaji pia vijana tu pengine tungepata somo la historia zaidi ya namna ambavyo alipoanzia mpaka alipofikia, na alafu tena nini tumejifunza. Lakini kwa sababu ya muda nichukue nukta moja tu hapa ya Maalim Hassan jana alisema kwamba ameondoka wakati sahihi. Sasa mimi naianzia hapo hapo kwa aya moja katika Suratul Mulk, anasema kwamba Mungu ameumba mauti na uhai linabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sasa aliposema kwamba wakati sahihi, mimi nikajiuliza kwa nini wakati sahihi? Linabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba ni kweli Maalim alipigana miaka yote hiyo akihitaji mambo yafuatayo: pawepo na haki Zanzibar, pawepo na amani Zanzibar, pawepo na utulivu Zanzibar, pawepo na mshikamano Zanzibar, lakini kuwepo na maendeleo katika visiwa vya Zanzibar. Sasa kama tunasema ni wakati sahihi, basi tujue kwamba wakati sahihi huo ni kwa sababu sasa tunaenda kutazamana ni nani mwema wa Zanzibar, ni nani mkweli wa kuhitaji amani Zanzibar, ni nani hasa ndani ya nyoyo zake au ndani ya kalbi yake ana ile kusema kweli mimi ni mtumishi wa Zanzibari. Maalim licha vyovyote alivyovipata, tena anakuwa waziri wa elimu akiwa na miaka 34 tu. Hapa pengine sote au wengi wetu tushapita miaka hiyo. Hebu tujitazame leo vijana wadogo wadogo na ukabidhi wa madaraka baada ya mwaka mmoja wana mali kiasi gani? Lakini Maalim akiwa na waziri wa elimu miaka 34 anakuja kuwa waziri kiongozi, anakuja kuwa makamu wa rais. Ukiuliza gari ya Maalim iko wapi, mtu akuonyeshi. Ukiuliza nyumba ya ghorofa Maalim iko wapi, huonyeshwi. Ukiulizwa hoteli ya Maalim iko wapi, huonyeshwi. Ukiuliza viwanja vya Maalim viko wapi, huonyeshwi. Leo viongozi waliokuwepo na walioondoka, tuna haja kuulizana. Ukipita tu unaonyeshwa ile pale, ile pale, ile pale, ile pale, 120 zote za mtu mmoja. Nini tunajifundisha? Linabiluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba kama kweli tunamuenzi sio tu kwa sababu ya kuonyeshana kwenye TV na kumuimbia kwenye redio, kwamba tusimame hapo, tusiwe walafi tunapopewa madaraka, lakini tuwe wa kweli wenye kusimamia haki ili amani ya nchi yetu itamalaki. Sambamba na hilo, nini tunajifunza? Hata mimi leo nilovaa shati LCT, alisema hapa dadangu, na mimi nimpongeze kwa hilo. Alisema kwamba hili la Maalim aliloliamua na mpaka limetufikisha hapa ndilo lilitupa uhuru sisi. Na ni kweli, unaposimamia haki pahala popote, ukisimamia haki, matokeo ya haki, consequences yake vyovyote iwavyo, inakuwa ni faida kwa jumla jamala.
Manake hata nyinyi leo TVZ mmetualika, mimi leo ACT, pengine ZBC, samani ZBC mmenialika mimi ACT, sijapata wapo kupata mwaliko huu hata siku moja.
ZBC.
Lakini nini? Ni matunda ya matendo ya kuipigania haki, ya kupigania umoja wa nchi. Sasa tazameni leo jinsi ambavyo hata nyinyi mmekuwa huru kutualika sisi, lakini juzi tu hapa sisi tumefanya mkongamano kati ya uhai wake katika hii baraza la zamani Idris Abdul Wakil. Tulipatapo huko nyuma kufanya mkutano kwenye vyombo nini maholi ya kiserikali, hatujapata. Kwa hivyo nini tunajifunza? Kwamba matunda ya kusimamia haki tukapata umoja, matunda yake yanaenea kwa watu wote. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana.
Kuna kitu nataka nikuulize, yoyote labda anaweza kujibu.
Asante, tuchukue kipaza sauti.
Maalim alisema mengi kama hivyo ya kujifunza, alhamdulillah, lakini Maalim sasa hayupo. Kwa waliobakia sasa wanatakiwa wafanyeje kutokana na ule mwamko ambao ameuacha?
Nilisema hapo awali kwamba kwa nini amesema Maalim ni wakati sahihi, ili tuwe mtihani kwetu sisi. Ni nani mkweli kwa haya ambayo tunayaimba, kwamba sasa tutachujana ni nani alikuwa thabiti ya kusema kweli mimi mfuasi wa Maalim Seif, lakini ni nani alikuwa thabiti ya kusema kweli tunampongeza Maalim Seif?
Ewa.
Ni nani alikuwa na ukweli na uthabiti katika lile alilosema kwamba tunakubaliana na aliyosema Maalim Seif? Kwa hiyo hayo itakuwa ndani ya chama au ikiwa nje ya chama, kwa maana wale viongozi ambao walipo serikalini, Maalim wakati alipoenda kusema asema bwana nakupongeza Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa wewe ndio rais wangu na kukubali na tujenge nchi yetu.
Asante sana kwa maelezo yako hayo.
Na Dr. Hussein naye akasema nakubaliana na Maalim tujenge nchi yetu. Sasa kutoka hapo, kutoka rais mpaka sisi wengine, ni nani atakuwa mkweli katika yale ambayo tunayasema?
Asante sana, asante sana.
Haya, kati ya message ambazo ziko, asalamu alaikum, naitwa Salum Hamis kutoka Kwamba, tuwe pole kwa msiba katika kipindi hichi kigumu. Huyu hapa sema asalamu alaikum, naitwa Said Mohamed Mikidadi kutoka Mbuzini Pemba, na hapa pole Wazanzibari pamoja na wana ACT na familia kwa ujumla, Mola amlaze mahala pema peponi, amin. Hapa sema msiba mzito sio tu kwa Wazanzibari tu bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwani amekuwa mwanasiasa maarufu kutoka visiwani kwa Tanzania yote katika miongo mitatu hii ya vyama vingi. Hapa anasema naitwa Shaban Ramadhani Haji kutoka Masingini, namtakia kila la kheri Maalim Seif, Mungu amsamehe makosa yake na aweze kumlaza mahala pema peponi. Sheikh, tumebakisha dakika moja yako ya chochote katika ambayo amezungumzwa hapa,
Naam.
Au kwa mawazo yako.
alafu pia utupatie na
Dua.
Dua.
dua ya pamoja.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ni kumalizia mazungumzo yetu. Nafikiri mambo mawili tuyazingatie sana. Jambo la kwanza kwamba pongezi nyingi na sifa nyingi anastahiki tumpelekee rais wetu, kwa sababu amefungua mlango. Tutazame ile reaction ilivyokwenda. Maanake hata kama Maalim Seif alikuwa tayari kuingia katika makubaliano, ingelikuwa mlango umefungwa, ingelikuwa ngumu.
Sawa sawa.
Imepita huko nyuma, hayakuwepo kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. Lakini tumpe pongezi sana rais kwa kuona kwamba amefungua mlango, na baada ya mlango kufunguliwa Maalim Seif amekubali kupita katika maelewano yetu.
Hilo la kwanza.
Kwa hiyo sasa hili tunapenda tumuombe tena katika munasaba huu kwamba Mheshimiwa Rais asifunge mlango, bado aendelee kufungua mlango na ACT na wengine wakubali kuingia, tufanyeni kazi pamoja, twende pamoja, tuweke utulivu katika nchi.
La pili. Nchi yetu sawa sawa.
Tuweke utulivu katika nchi yetu na tumefikia pazuri kabisa. Tunataka tumalize kipindi chetu. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa kufika Sheikh katika kipindi chetu, tunakupongeza sana.
Asante, asante, asante.
Vile vile tunajipongeza, lakini tupo katika siku za maombolezo vile vile kwa kuweza kuhudhuria katika kipindi hichi cha leo hii. Tuwape pongezi wapiga picha wetu kwa uzuri, director wetu juu anaitwa Rabia, na wale wote ambao mafundi ameweza kusababisha vizuri kipindi hichi, na huyu ambaye ameweza kutusetia ukumbi wetu vizuri kabisa leo hii. Tunamshukuru sana, anaitwa Zonga Decoration.
Tuko naye vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa miaba ya kipindi cha Chwea tumefikia mwishoni. Tunatamani tuendelee lakini muda hauruhusu, eh? Kwa hiyo naomba tuzitumie hizi siku 7 vizuri kuweza kumwombea dua mwenzetu na wale wote ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo kutoka hapa shekhe, sisi hatuna la ziada katika TV, tunakusimamisha wewe tuombee dua kwa pamoja inshallah.
Asante.
Asante, karibu sana.
Nafikiri dua tumwombee pia marehemu kwa munasaba huu. Mwenyezi Mungu amtakabalie yote mema aliyofanya na amsamehe makosa yake, amweke mahala pazuri,
Amen.
ampe kauli thabit inshallah, na wote wafiwa, sote wafiwa, lakini inshallah wale wa karibu zaidi Mwenyezi Mungu awape subira, awape utulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu sote atusamehe makosa yetu na tuingize katika pepo zake inshallah.
Amen. Amen.
Asante.
Sisi hatuna la ziada, tunawarejesha kwenu huko. Endelea kufuatilia na vipindi vyetu vingine vinavyoendelea kupitia shirika letu la utangazaji Zanzibar. Mimi naitwa Sadiki Ali, niko na mwenzangu anaitwa Mwanaheri.